Avic Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, video na masomo kwa njia ya mitandao. Hii programu ya mafunzo kwa njia ya mitandaoni imetayarishwa kama moja ya njia ya utoaji elimu kwa wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara ni mwendelezo wa mada zinazohusu taarifa za hesabu za biashara. Taarifa ya mapato na matumizi ni taarifa moja kati ya taarifa nne zinazotumika kutengeneza hesabu za biashara. Taarifa nyingine tatu ni kama zifuatazo: taarifa ya hali ya mizania ya biashara, taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara na taarifa ya mabadiliko ya thamani ya uwekezaji kwenye biashara. Sasa kwenye video hii tutaeleza jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara ndiyo ambayo inaeleza kama biashara imepata faida au hasara. Hii taarifa humsaidia mwekezaji wa biashara kupanga mkakati au mikakati ya kupata faida kwa kuongeza mapato ya biashara na kupunguza matumizi ya biashara. Sasa hebu tuangalie taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara imegawanyika katika sehemu kuu tano kama ifuatavyo. Namba 1, mauzo ya bidhaa au huduma za biashara. Namba 2, gharama za manunuzi ya bidhaa au huduma. Namba 3, gharama za uendeshaji wa biashara. Namba 4, gharama za kifedha za biashara. Na namba 5, gharama za uchakavu wa majengo, magari, vifaa na fanicha. Mauzo ya bidhaa au huduma. Mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali hujumuishwa ili kupata hesabu za mapato ya biashara. Hizi ni bidhaa zinazouzwa kwa wateja na kuingiza mapato ya biashara. Gharama za mauzo ya bidhaa au huduma. Gharama za mauzo hujumuisha hesabu za manunuzi ya bidhaa ambazo huuzwa kwa wateja. Vile vile hujumuisha malipo ya kodi za manunuzi. Gharama za kusafirisha bidhaa kutoka zilikonunuliwa hadi sehemu ya biashara nazo pia hujumuishwa kwenye gharama za mauzo ya bidhaa. Gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara hujumuisha mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya karatasi au stationaries, uchapishaji, gharama za uchapishaji, usafiri, gharama za simu, kompyuta, leseni ya biashara, kodi ya pango ya sehemu ya biashara, gharama za masoko, ukarabati wa vifaa na kadhalika. Gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki kwa ajili ya kupanua au kuanzisha biashara, basi riba inayolipwa kutokana na mkopo huwekwa kwenye hesabu za gharama za kifedha za biashara. Gharama nyingine za kifedha ni malipo mbalimbali yanatokana na miamala ya benki au ya simu. Gharama za uchakavu wa majengo, magari, vifaa na fanicha. Vitendea kazi kama vile magari, mitambo, mashine, kompyuta na fanicha huwa vinafanyiwa hesabu ya uchakavu na kujumuishwa katika hesabu za uchakavu. Sasa hebu tuangalie faida au hasara ya biashara inavyopatikana.
Faida hupatikana pale ambapo kiasi cha fedha ya mauzo ni kikubwa kuliko jumla ya gharama zifuatazo, yaani gharama za mauzo, gharama za uendeshaji biashara, gharama za kifedha na gharama za uchakavu. Hasara hupatikana pale ambapo jumla ya gharama za mauzo, gharama za uendeshaji biashara, gharama za kifedha na gharama za uchakavu zinakuwa kubwa kuliko kiasi cha pesa kilichopatikana kutokana na mauzo. Mfano wa taarifa ya mapato na matumizi. Ili kuweza kufahamu jinsi taarifa ya mapato na matumizi inavyoonekana, tunaonyesha mfano wake kama inavyoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa mada hii ya jinsi ya kutengeneza taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Mada hizi zinatolewa na programu ya Jifunze Hesabu za Biashara kupitia video zinazotolewa siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 jioni. Subscribe huduma zetu ili usikose video zetu za Jifunze Hesabu za Biashara. Asante na karibu tena.